Taasisi za elimu ya juu zinafaa kuimarisha mafunzo yao na kuwa vichocheo vya kujiandaa kwa hali halisi duniani kwa kuboresha uunganishaji katika mfumo wa kuongeza thamani katika kilimo.
Huu ndio ulikuwa ujumbe mkuu wakati wa warsha ya kitaifa kuhusu elimu ya kilimo, ambapo mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Elgon Kenya Daktari Bimal Kantaria alisema kuwa wanafunzi wanafaa kujiandaa sio tu kufuzu bali pia kuongoza.
Kwa hayo na mengine ni katika taarifa za biashara.
Huku kilimo kikibadilika kwa haraka kutokana na teknolojia na mahitaji ya soko, taasisi za elimu zimehimizwa ziwafunze wanafunzi ujuzi wa vitendo. Warsha ya kitaifa iliyoandaliwa kwenye bewa la Upper Kabete la Chuo Kikuu cha Nairobi ndio hafla ya hivi punde zaidi kuangazia pengo linalozidi kuongezeka baina ya wasomi na mfumo wa kilimo wa kuongeza thamani, ikitoa wito wa marekebisho ya mara moja ya kuziba pengo hilo.
Encourage government to look a bit more forward into changing curriculum to be more dynamic and to involve the private sector where they can in curriculum development. The private sector knows what's happening in the real world. If they can allow us to contribute a little bit to the development of what's happening in the curriculum, we can add value to that space as well.
Wakati huo huo, biashara ndogo ndogo na zile za kadri zinafaa kutekeleza shughuli zao kwa njia ya kidijitali ili kuimarisha utendakazi na kupunguza gharama. Meneja mshirika wa ushauri wa MGK Michael Kimani amesema kuwa kwa sasa biashara kadhaa ndogo ndogo zinaathirika kutokana na mauzo duni, ilhali kutumia teknolojia huenda kukawa suluhu kwa changamoto hii na nyingine zinazokabili. Na hatimaye ipo haja ya wale walio kwenye mazingira ya ujenzi ikiwemo wachoraji ramani na uhandisi waweke bima kutokana na hatari zinazowakabili zikiwemo kasoro au kukiukwa kwa majukumu yao. Kampuni ya bima ya Old Mutual humu nchini imefikia mkataba na chama cha wachoraji ramani nchini kufanya utafiti kwa pamoja na kutambua hasara ibuka katika sekta ya ujenzi na kutekeleza mikakati ya usambazaji ili kuimarisha ununuzi wa bima.
We have laws in place, but enforcing those laws is a challenge. So the risks that we have, not just as professionals, as a sector, is much bigger, because if I, as a professional, fail to deliver the project as it should, and if I'm not able to work under environments that I know the regulations are being followed, the guidelines are being followed, very high chance that we will find challenges. And what is the most dramatic challenge we see is the collapse of buildings.
Sylvia Gati, Darubini.